Kwanza categories kama unavyojua ni categories 36. So kipindi kilichopita kwa accommodate categories zote na show na performance na kila kitu, unaweza kukuta show inaenda mpaka saa 9 asubuhi, ambayo sasa watu wengine wanakuwa wanashindwa kumiss. Kwa hiyo sasa hivi tumeibreak it tu kwamba kila ambacho kitaanza kwenye show ya kwanza kama ulivyoongelea mgeni rasmi, performers, itakuwa kitu hicho hicho, lakini this time tunaanza saa 8 ili tusiweze kuchelewa kuonyesha mpaka saa 9 usiku. Kwa hiyo saa 8 alafu ndo kuna break ambayo itatokea, watu watatoka nje, wata refresh, alafu warudi tena. So in terms of, yani tunaweza kusema hadhi ya show ya kwanza na ya pili ni ile ile, performers na mgeni rasmi na kila mtu. And then uliongezea pia kwamba mgeni rasmi atakuwa nani. Hiyo ni something ambayo itatangazwa at a later time vile vile, ni highlight ya mwisho. Haya, kuongelea tuzo yenyewe, ngoja niibebe ili niweze kukumbuka. Na wote karibuni kwa kweli kuona uzito wa hii tuzo. We are really proud of this award. So ulivyosema ndio, it's a symbol ya Tanzania. The award ambayo unaiona hapa ni significant, it's in abstract, lakini ukiangalia jinsi ilivyo ni kama Mount Kilimanjaro ambayo ndio inasimamia kivutio chetu hapa Tanzania. Hii blue ambayo unaiona hapa katikati ni significant of the Tanzanite ambayo tunayo. Gold kama mnavyojua, anything in gold ni ushindi ambayo inatokea. Kwa hiyo yes, ni kweli inaashiria kitu ambacho ni thamani yetu upande wa Tanzania. Yeah. Na hiyo TMA iko hapo ndo Tanzania Music Awards. Material ambaye ni plated gold kwa chini, steel kwenda juu. Na the reason why inakuwa ni steel ili miaka 50 from now utaikuta hivi hivi, haichakai wala haitapata kutu. So yeah, ilifikiriwa kwa kweli. Ni tuzo yake, ataamua. Ukiona baadaye kwenye eBay nini nini, yuko pale, sio mbaya, ni ya kwake.
Anauza.
Okay. Alafu kitu kingine, kama mtavyoona hizi tuzo wasanii watapewa usiku huo, lakini vile vile tutazihitaji ili jina la msanii liweze kuandikwa baadaye. Kwa hiyo baada ya tuzo, jina la msanii na category aliyeshinda itakuwa engraved kabisa ndani, ili kama tulivyosema miaka 50 na huko mbeleni watoto wao waweze kuiona ikiwa na hivi hivi hadhi hii. Na encourage jamani, tukishamaliza hii event wote muiguse, maana kwa kweli sio shughuli ndogo.
Mimi nataka kuuliza tuzo itaambatana na chochote hapo?
Tuzo itaambatana na Pepsi.
Baridi, tena baridi.
Pepsi baridi sana, na pia watakuwa kuna zawadi ambayo Pepsi vile vile wameandaa wataweza kuwapa wasanii wetu. Yes.
Special zawadi.
Okay, mimi naitwa Chance, natokea 7 Media. Nianzie kwenye hiyo pointi yako ya mwisho uliozungumzia kwamba mkishatoa tuzo kwa wasanii mtazihitaji kwa ajili ya kwenda kuweka majina.
Yes.
Nadhani mi kwa mawazo yangu haraka kama hii haitokuwa sawa, kwa sababu kwa nini zisiwekwe majina kabla watu hawajapewa tuzo zao? La swali langu la pili, wakati tuko kwenye hatua za kutambulisha categories, kumetokea maneno mengi sana.
Oh.
Kuna wasanii ambao wamekuwa nominated lakini walionekana kukwepa, hawataki kabisa kuhusishwa na hizi tuzo, ambacho kimetengeneza pia hoja nyingi sana kwa mashabiki wa burudani. Pia watu wa Bongo Fleva wameona kama hizi tuzo mbona kama zinaenda kufanyika, alafu kuna ujanja ujanja ambao uko ndani, nini ambacho kinaendelea? So far so good, wale wale wasanii mpaka sasa hivi hawajaweka clear kwamba they are okay na tuzo za muziki Tanzania. Sasa sijajua nyie kama kamati au kama BASATA mmelichukuliaje hili na mmejiandaa vipi kulihandle pale ambapo watatajwa washiriki lakini wao walijitoa na walitoa kwamba hawataki kabisa kujihusisha na tuzo hizi.
Okay, sawa, asante. Swala la pili, nitamwachia Dr. Mapana aweze kuiaddress kuhusu wasanii walio register siku ya kwanza. Kwenye tuzo kuengrave jina, kama unavyoona tuzo lazima zije well in advance, ziwepo pale. Bado tunaendelea na nominations ya category ya kuvote.
Na hatuwezi kuprint kitu ambacho bado hatukijui. Umeelewa? Kwa hiyo washindi wanajulikana usiku kabla ya event ya kesho yake. That's why itabidi baada ya hapo ndo majina yaandikwe. Sawa. Haya, swali la pili nitaomba Dr. Mapana.
Ya, kwanza umeuliza swali zuri sana, lakini pia sina uhakika kwamba useme wasanii ni wangapi. Inawezekana una mmoja tu au wawili, lakini mimi huwa najaribu kuwashauri wasanii kwa sababu na mimi mwenyewe ni msanii. Sanaa, unaweza ukafikiri sanaa hii ni nzuri kweli kweli, lakini ni kwako tu. Inawezekana mwingine, yani kuna mwingine ukimwambia bwana taarabu, yeye hajawahi kuamini kama taarabu ni muziki. Ukimwambia bwana singeli, yani hajawahi kuamini kabisa kwamba singeli ni muziki. Kwa hiyo what is music, what is art to you, not necessarily is art to someone else. So keep pushing to what you believe kwamba nina mashabiki. Keep pushing, keep pushing, keep pushing. Recognition ziko nyingi sana duniani. Na tukiwa na spirit hiyo kama wasanii wa nchi hii, hii tasnia tutaenda kuichukua, tutaipeleka mbele sana. Kama nilivyokuambia, wewe unafikiri kwako ni vilio, lakini nakwambia kabisa data zinaonyesha sasa hivi kwa mwezi kazi zinakuwa released yani zaidi ya 400. Hii inatupa neema sisi kama walezi wa sanaa kwamba kumbe watu wanazidi kuja, watu wanazidi kuja, watu wanazidi kuja. Kwa hiyo Tanzania Music Awards ni tuzo ya wasanii wa sanaa za muziki, na Watanzania wanaipenda brand yao hii, na kamati imekuja imeleta mambo mazuri kabisa kama yalivyo. Na ukiangalia mwaka jana tulivyotangaza nominations, malalamiko ukiangalia na yaliyotokea mwaka huu, I'm telling you is a 0.01. Lakini mwaka jana nominations zilipotajwa, yani ilikuwa ni shughuli. Ukifungua media hii, ukifungua, yani ni shughuli. Lakini mwaka huu 0.01. Kwa hiyo waandishi, tuendelee kuzipenda tuzo hizi na tuendelee kuziandika tuzo hizi vizuri. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyosema naibu waziri, mama anapenda wasanii, amewekeza kwa wasanii, mambo makubwa mengi yanakuja kwa ajili ya wasanii. Lakini waandishi wa sanaa na nyinyi zibebeni tuzo hizi. Nawashukuru.
Yo, mimi naitwa CB kutoka Wasafi Media. Kwanza nipongeze wizara na baraza kwa kuwachagua nyinyi Seven Mosha pamoja na David Minja kuwepo kwenye tuzo. Cha swali langu linakwenda kwenye muonekano wa tuzo. Tulisimama kama miaka 7 hivi. Tuzo ilivyorudi, huu ni msimu kama wa tatu, tuna muonekano tofauti wa tuzo. Tuzo tunavyojua ni inakuwa kama simbo, lakini tuzo yetu imekuwa na mionekano tofauti tofauti. Je, huu ndio utakuwa muonekano wa mwisho kwenye tuzo yetu na kuendelea, au utakuwa unabadilika badilika kila msimu? Kwa sababu tunavyojua tuzo kama Grammy, BET na tuzo nyingine Afrima, kumekuwa na muonekano ule ule, zinabadilika tu features chache tu, labda rangi, material, labda kama ametumia gold au atatumia kioo, atatumia nini.
It's the same.
Sasa tuzo yetu hii tulikuwa tunajitafuta hapa kati, nao tumejipata, tutaendelea na hii au tena itakuwa ni mabadiliko kila wakati?
Na ukae hapa hapa.
Kwanza ametoa jibu moja zuri sana. Amesema tulikuwa tunajitafuta, sasa tumejipata.
Kabisa.
Jamani, sasa tumejipata. Asanteni sana.
We're good, eh? No.
Huyo.
Asante. Naitwa Tony 16 natoka Crown Media. Hongereni sana kamati na BASATA. Tuzo nzuri. Siku muda mrefu tulikuwa tunauliza tuzo ziko wapi?
I think ya mwisho hata.
Finally mmetujibu, tuzo hizo hapo.
Tunatarajia tu kuona vitu vikiendelea kufanyika. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, nimependa hii experience mpya ya kuanza tuzo saa 8 hadi saa 6 usiku. Nimependa pia sponsors wetu hapo BET wako na sisi. Mimi nafuatilia sana tuzo za nje. BET wana kitu kinaitwa BET Experience. Na ni experience ambayo kwa yeyote ambaye hakuwahi kuzitazama before, akienda ile daytime waga wanawapitisha, wanaonesha makubwa yaliyofanywa na baadhi ya wasanii, tuzo, wangapi walichukua tuzo nyingi na vitu kama hivyo. So nilikuwa natamani ni waongeze nyama. Moja ya activities ambazo nadhani zingeenda kututangaza vizuri taifa, kwa sababu tuna hizo international media kama MTV na BET. I think tungeweza ku document baadhi ya watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwenye game yetu ya Bongo Fleva, wadau, wasanii, whatever. Alafu ile siku ikatumika pia kama showcase ya kuonesha tulipotoka, tulipo na wapi tunatamani kwenda. So I think kuanzia saa 8 hadi saa 6 ili tusiboe na kila mtu awe na ule mwamko wa kuendelea kuangalia kinachoendelea. Tukipata TMA experience pia nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana. Nitamani nishauri hivyo kama mkuu mmewaza. Lakini kitu kingine mimi nilikuwa natamani nishike hii tuzo alafu niwaulize, yeah, thank you madam.
Endelea, endelea.
Asante sana. Asante sana. Yeah, kuna kitu nilikuwa nawaza nikadhania itakuwa nyepesi sana. Yeah, ni nzito sana.
Jibu umepata.
Sijai kuishika Grammy, lakini Grammy haina thamani as material. Ni almost dola 0.15. Yeah, yani ukiuza sio kwamba utapata faida yoyote ile. Haina thamani zaidi ya ile heshima ambayo iko kwenye ile tuzo. Material yake inaonekana ni mazito sana, inaweza ikawa ina thamani pengine ya pesa mtu akiuza ikamsaidia, ila ile heshima inaweza isiwe kama ya Grammy. Umeelewa? Tunatamani kufanya nini? Tunatumia njia gani ili kuiheshimisha tuzo yetu, hata kama isipokuwa na bahasha, hata kama isipokuwa na hiyo thamani ya madini ya gold and diamond kama inavyoonekana, ili yule msanii ambaye hajawahi kupata tuzo kama Mr. Blue siku moja apambane, strive kwa muda aliofikia. Umenielewa? Dully Sykes, I think. Yeah. Kwa muda wote aliofanya akiipata hiyo au akiwa recognize nene au aweze kufeel ile power na uzito wa tuzo kama za wenzetu. I don't know mtafanya kitu gani ili tuweze kufikia hapo, ila tunataka tuangalie usiku utakuwaje. Wasanii ni wengi sana, sijajua wataperform vipi na nani na nani hata kuwepo, kwa sababu wote wapo kwenye category, ila natamani nipate hiyo jibu. Tutaweza vipi kuithaminisha tuzo yetu ikawa na thamani, sio ya pesa, thamani ya uzito, ili yule atakayepata hata aweze kuitumia kupata mkopo siku nyingine.
Okay. Naona most of them are comments, eh?
Ya, kwa hiyo la kwanza ushauri tunachukua ushauri mzuri. Na by the way mimi nakufahamu sana kijana, wewe ni mpambanaji. Anakujaga kutushauri sana BASATA, yani anafunga kabisa safari anasema Dr. Mapana bana, mimi na ushauri. Kwa hiyo na hayo yote tunayachukua na tutaendelea kuya lakini nadhani kuthaminisha kama alivyosema naibu waziri, sisi mpaka tumefikia siku ya leo ni kwa sababu na yeye pia anataka hiyo thamani. Kweli tukitoka anajua hiki ni kitu kinakwenda. Kwa ukiona hapa big people, big brand, Babi Itime MTV wanakuja, Azam nao sasa hivi Azam unajua huku kwenye TMA walikuwa na bipu tu, lakini mwaka huu nao wameingia. Unaona? Kwa hiyo hii yote inaenda, lakini pia ulivyoshika wewe mwenyewe ukafikiri, ulifikiri kwamba ni na thamani yake hizi tuzo hazijatengenezwa Tanzania. Yaani tunazidi kupasua anga. Hazijatengenezwa Tanzania. Kuhakikisha kwamba thamani yake ipo. Lakini angalia listi ya wasanii ambao wametajwa siku hiyo. Mwaka jana ulimuona hata mmoja pale waliotajwa mwaka huu kuperform au miaka iliyopita? Hamna. Yote hii tunataka tuzo hizi ziwe na thamani na ziende mbali zaidi. Kwa hiyo hii yote ni kuthamanisha.